Kenyans, Kenyans, Kenyan Prince mumesema amefanya nini? Ati amevaa Pampers diaper ya soft care. Wacha tu nicheke, wacha tu nicheke. Yani like Kenya siwezi ama hata mnilazimisha, hata mnipe pesa ngapi, siwezi ama Kenya jamani. Kenya ina vituko. So jamaa wetu Kenyan Prince, jamaa ya forex ilikuwa kule Dubai, iko Dubai inajienjoy. So jamaa wetu akaamua kushoot and the cameraman akafanya ile kitu. After kufanya ile kitu, kuna hiyo video. Guys, kama mjaona hiyo video, hebu endeni muone hiyo video, mjiconfirmie na macho yenu peke yenu, na mkuje hapa kwa comment section tujue. Hata mimi sijui ni nini. Mimi naona tu ikikaa nguo boxer, naona tu ikikaa tena diaper ya like uelewi. Na pia mimi ninaona hiyo haiwezi kuwa ni diaper. Because kama ingekuwa diaper, the cameraman ange kwanza hata like alizoom, mliona akizoom ndio hiyo kitu ionekane vizuri. Ama pia hii kitu walipanga. Unajua hawa ma content creators sometimes na kiki huwezi washinda. So hiyo ni kitu imeshtua Wakenya sana, and by the way hiyo video imeenda viral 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 kabisa kabisa. Na by the way nyewe ukiangalia vizuri inakaa Pampers. Kuna wenye wanasema that ni boxer iko na kichungi. But kwani si mtu akishoot video yeye hupitia tena na anatoa kwenye kuna makosa and all that. Unataka kuniambia that Kenyan Prince ama ule mwenye umpostianga hizo videos zake akuangalia akatoa hiyo part? Hao watu wache kutupima. It's either wanajua kitu walikuwa wanafanya or upate hiyo sio diaper. Lakini kwa macho ya watu wengi, by the way 95% ya watu wanasema ni diaper. Ukijaribu kuangalia comments ndo utajua. Lakini hata hatujui Kenyan Prince mwenyewe hajarespond atasema aje. Hajakuja atuambie kama ni diaper ni what. Na watu wanasema ni ya soft care. Wewe yako ni gani? Watu wanasema ameenda kule tena amefanya ile forex inafanywa kule, ameanza tena kutumia diaper. Hey, Wakenya. Wakenya. Ukipatana nao kuna ambaye watakuweka hapa juu. Watakuanika hapa juu. Cause najua right now hata maybe huenda labda hii video najua already ishamfikia, watu washa comment kwa hiyo video and all that. Mi sijui kama amerespond as I shoot this video, sijui kama by the way amesha respond or akafanya nini, but wacha nikwambia ama celebrities sometimes mtu akiona kidogo amesahaulika, like watu wameacha kumtajataja, bwana anaweza fanya tu kikitu tu, kikitu tu cha kushtua watu, kikitu tu cha kushtua watu, na wanajua tu hiyo ikifanyika tu mara moja atapata kakitu. Usiwaone hivi ati unaona kitu inafanyika na uko pale tu uko like ah. Saa zingine wanatuchezanga sana na akili zetu, hapo ndo wanakulia, hapo ndo wanalipia bills and all that. Which si mbaya by the way, ukitumia akili yako ni sawa, but usitumie akili ujiaibishe. Usitumie akili ujiaibishe. Kwani kijana hata yeye hakuwa nasikia that the short iko bulky and then ashikilie, ama alikuwa pia anataka kutuonyesha nini? Cause ukijaribu kuangalia the short kabisa kabisa ni kibaggy kabisa. Tuseme kama angekuwa na that, angekuwa na hiyo kitu inaitwa Pampers ama hiyo boxer ati inakaa hivyo, si tungeona huko hadi huko ndani tuone hizo waru and all that, hiyo ndizi. So trust these celebrities at your own risk. Wa trust you at your own risk. Na kama kwanza haja respond, mjue pia anajua kitu alikuwa anafanya. Na huyo cameraman anajua kitu alikuwa anafanya kwa hizi risk. Wacha niwaambie, hii inakaa kitu scripted. Hata yeye hizi risk. Hawezi jaribu ku risk cause anajua tu kidogo makosa ikifanyika and then ameupload nini ikiwa na vitu kama hizo anaweza futwa kazi. So tumieni akili mtu wangu, akili mtu wangu. Hao watu walikuwa wanajua kitu walikuwa wanafanya na maybe hata hiyo ni diaper by the way.
Labda hata ni diaper. Na walikuwa tu wanataka kutafuta tu jina. Hmm? Tumeona wangapi huku macouples wakijifanya like wame break up, kumbe hata hakuna break up, iko pale tu wanataka tu labda ni channel wanafungua, ama pia ni wimbo wana release, ama pia ni fulani wana launch, unaona? So hizi vitu tumezizoea hizi, we are used to this, we are used to this, unaona? So wacha kutupima hapa ngoma. Ama unasemaje? Anyways, sijashoot hii video ati kuja kusema ni diaper ama ni nini. Leo nataka tujue, nataka mniambie hapo chini ni nini, ni nini hiyo, ni boxer, ni diaper ama ilikuwa nini? Na mniambie kama for you una feel like hao watu walishoot tu hii video tu ni ati hawakuona ile kitu walikuwa wanafanya. Hebu mniambie kama for you inakukalia like kitu walikuwa wanajua tu wakifanya. Cause the cameraman haezi fanya hiyo upuzi kama hajapatiwa ruhusa, lazima akuwe tu na ruhusa ya kuweza kuedit hiyo kitu ikiwa hivyo, like post hiyo video ikiwa hivyo kabisa. Na watu wanasema alienda huko akafanya forex huko na wazungu huko, akaanza kuvaa diaper. Mambo ni mingi, mambo ni mingi. Mulionanga ile video ilikuanga ya anaitwa nani jamani, anaitwa nani, anaitwa nani huyu jamaa? Baba Zoe anaitwa nani? Mbona nasahau na hii jina yake? Ah, kwa nini ninasahau? Huyu alikuwa ameoa Felicity. Hmm? Huyu jamaa kuna video alifanyanga akiwa ameshikiliwa na mwanaume nyuma and watu wako like, sasa huyu alikuwa anajifanya juu kuswim nini nini, walikuwa wanajua kitu anafanya. Hey, ni forex imeupe. Hey, The Pluto, nimekumbuka jina. Na sijui mbona atasahaulika The Pluto. Hmm? Mlionanga hiyo video yake ili trending vile aliingililiwa sana. Same case to Kenyan Prince, but ya Kenyan Prince na hapana kitu alikuwa anajua kifanya. Eh? We, mambo ni mingi. So guys, mimi sina mambo mingi. Mimi nataka tu mniambie kwa comment section, isikuwe ni mimi ati nimesema. Mimi sijasema, hata mimi mwenyewe nataka kujua. Labda kuna mtu macho yake kidogo haina issue, ikiangalia tu inamulika direct kila kitu. Hmm? Labda mi naona diaper, labda huyu anaona boxer. So wacha tujuzane pale kwa comment section, na kama bado hujasubscribe and you still watching the video, tafadhali make sure you subscribe, like, share and also comment. And also guys, turn on the notification bell so that any moment I get to post, you will get notified and utakuwa wa kwanza kuwatch my video. So road to 10K subscribers, and let's meet again on our next video. Bye bye.